Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusoma risala ya kanisa The United Methodist Church in Tanzania, Saketi ya Nyarugusu C, paruasi ya tatu. Risala ya uzinduzi wa albumu ya Tumaini Gospel Choir EMC B3. Moja, shukrani. Waheshimiwa wageni rasmi, waheshimiwa wadhamini wetu, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa waalikwa wote, wabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Tunamshukuru Mungu Baba yetu kwa ulinzi wake mkuu kwa kutufikisha salama siku ya leo ya kuwezesha wazi kazi nzuri tuliyoandalia kwa muda mrefu. Tunawashukuru wachungaji pamoja na kanisa ambao walitupa fursa hii ya kuweza kuzindua albumu yetu. Tunawashukuru sana wadhamini wetu wote, ndugu mtumishi Christophe ROHOSAFI na kundi lake la Injili ya Bwana Nur Music Band, kwa udhamini wao uliwezesha ufadhili wa albumu hii na kuletwa kwetu siku ya leo kusudi iwe mojawapo wa kazi zetu za kusukuma Injili ya Bwana isonge mbele. Tunawashukuru wachungaji, tunashukuru mchungaji mwangalizi wa 30 Kadafe kati ya G1 na H1 pamoja na baraza lake lote kwa kutukubalia na kutupa nafasi katika jengo lake ili uzinduzi huu uweze kufanyika. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kamati ya maandalizi wakiwemo wapendwa wetu wa kundi la Victorious kwa kujitoa kiari ili kwa siku ya leo uzinduzi huu uweze kufanyika ipasavyo. Tunawashukuru sana waalikwa wetu wote walioitikia wito na mwaliko wetu ili sote kwa pamoja tuweze kushuhudia kazi hii iliyofanyika kwa ajili ya mapenzi na utukufu wa Mungu. Bwana abariki. Amen. Historia fupi la kundi. Tunachukua fursa hii kuwaonyesha kwamba Tumaini Gospel Choir ni kundi la Kikristo na Kiinjili linalopatikana ndani ya kanisa la United Methodist Church Saketi C, parokia ya P3 hapa kambini Nyarugusu, lililoko chini ya uongozi wa mchungaji Yona Msonga na Evariste Ngendakuriyo. Tumaini Gospel Choir iliundwa mnamo mwaka wa 2010 ikitokea kwenye kwaya chemchemi ya parokia ya kwanza kati ya G1 na H1. Kwa mara ya kwanza kwaya iliongozwa na wandugu wafuatao: Mwenyekiti Ashinde Bushi wa Leza, kwaya master Jonas Msonga, katibu Christophe Rashidi, mshauri Feza Pilipili na Shaona Afechi. Waimbaji walikuwa 15 tu, uongozi wa kanisa ukiwa chini ya uangalizi wa mchungaji Banza Mkalai. Mnamo Februari 2019 kukachaguliwa kamati mpya ya kundi wakiwemo mwenyekiti Yona Waingela na Feza Pilipili, kwaya master Rashidi Dinos. Tusimame kidogo kwa sababu huyu aishafariki. Tusimame dakika 2 tu. Tuketi.
Mwangalizi wa albumu hii ambaye alituacha na kuaga dunia Mei 12 mwaka wa 2020. Tunaomba Mungu ampokee mahali pema peponi. Amen. Tatu, maandalizi ya albumu. Ili kufanikisha kazi hii, tulidhaminiwa na kundi la Nur Music Band kutoka nchi ya USA. Tulifanya kazi ngumu za kufyatua tofali, tulikata nyasi na kupokea michango mbalimbali kwa waamini wa kanisa pamoja na udhamini. Kazi ngumu na michango tulifikisha kwenye gharama ya shilingi 9,900,900. Amena. Ndio gharama hiyo, 9,191,900. Na hiyo ndio deni na changamoto tunayo kwa sasa. Changamoto au matatizo. Kwa kufikia hadi leo tumepitia changamoto nyingi na matatizo mengi sana ya kusitisha tamaa na zingine za kuvunja moyo kama vile ukosefu wa pesa na vitendea kazi sahihi kama vile vyombo vya muziki na vya umeme. Kutopata pesa mapema na zenye viwango vizuri tulisababishwa na mlipuko wa ugonjwa wa korona. Kupoteza mapema mwalimu wa kwaya Tumaini ambaye hadi sasa hatujampata mwingine atakayechukua nafasi yake. Tano, mafanikio. Tumaini Kwaya EMC Betwa imefanikiwa kwa mara ya kwanza kurekodi albumu ya audio na video yenye nyimbo 8 za Injili. Albumu inaitwa kwa jina la Ukombozi. Inazinduliwa leo Jumapili tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020 na Mheshimiwa mgeni rasmi. Matarajio. Tumaini Gospel Choir inayo matarajio ya kutoa albumu ya pili, kununua vyombo vya muziki, kufanya mikutano ya hadhara na kuboresha miundombinu ya kanisa. Ombi. Waheshimiwa wageni rasmi, waheshimiwa wadhamini wetu, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa waalikwa wote, mabibi na bwana. Kulingana na mzigo mzito huu tulionao wa deni ya shilingi 9,191,900, ombi letu kwako ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kutokuwa na tatizo hili kubwa, pamoja na ukarimu wako na jinsi unavyowajali wapendwa wako. Pia tunakuona jinsi hali yenyewe ilivyo ngumu kwetu. Ni matumaini yetu kwako kwamba ombi letu hili litapata kibali na neema machoni pako, ili tuweze kufikia malengo yetu yenye ufanisi thabiti. Risala hii imeandaliwa na kamati kuu ya Tumaini Gospel Choir na kusoma kwetu na ndugu mwinjilisti Usina Kitoka Butamu. Imefanyika kwa Nyarugusu tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020 kwa niaba ya United Methodist Church Parokia ya EMC Betwa kwa Tumaini Choir.
Makofi na vigelegele, makofi.
Mwinjilisti na Reverend Yona Kusoka wa parokia. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi na vigelegele kwa usomaji wa suti ya rais Mbele taratibu mkague. Naomba utembee taratibu mkague mheshimiwa mgeni rasmi. Mkague vizuri maana anataka ili aweze kujibu maswali.
Ni kweli.
Naomba uniripoti kama yuko vizuri, alafu uniambie yuko vizuri aje hapa.
Kague vizuri maana katembea kwenye.
Bado kuna uchafu, nataka ukague. Basi maliza kufanya hiyo service, mkague. Naomba futa kiatu. Asante, asante sana. Asante sana.
Piga kelele.
Asante. Si kwamba unakosa kazi Mrs. Janet. Naona moyo wako uko mweupe kama maziwa, lakini nahitaji nikutumie kwa nafasi nyingine. Naomba uendelee kukaa tu, utafanya kazi. Amekuwa smart. Yes. Naomba kwa heshima na taadhima umuinue. Naomba kwa heshima na taadhima muinue mara moja. Asante. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Lakini pia kabla hajanyanyua mguu, hebu nenda kwa nyuma yake uangalie kama mguu imekaa vizuri, asije akafanya visa.
Hujakosea, hujakosea. Unajua viti vyetu kuna mazingira tunayoishi kumbe.
Yes. Yuko vizuri.
Aya.
Haya. Mrs. Madoa anasema kwamba yuko vizuri. Naomba basi mtembeze mwendo wa kifalme taratibu.
Mwendo wa kinyofu.
Naomba weka mziki kabisa, maana mfalme analetwa hapa. Makofi na vigelegele. Asante DJ.
Piga
Asante, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, sina budi kukutumia. Itifaki uzingatiwa ya sherehe lazima nikutumie kama ilivyo. Lakini kabla sijakutumia, ninakuomba Mercy Janet, nenda ukamlete mwingine mheshimiwa mgeni rasmi mahali alipo.
mabibi na bwana, makofi tafadhali kwa
Yes. Asante, asante, asante. Naomba DJ. Alafu kwa sababu ni mheshimiwa mgeni rasmi, naomba Mrs. Madoa mic kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekuleta hapa mbele za watu, mbele za hadhara ili uweze kujibu maombi yaliyotajwa kwenye risala, lakini vile vile uendelee kujibu yale ambayo mwimbaji wetu mzuri ambaye alisema kwa ajili ya uwepo wako unaweza kutoa nasaha zako ambazo zitaleta matumaini kwenye huduma hii. Kwa heshima na taadhima, natumia Mrs. Madoa ili akupelekee mic ili uweze kuongea na saa zako. Karibu.
Asante. Ya, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bila shaka Bwana MC, ni maana umenipa ndo muda wangu au naongea baadaye utanipa tena.
Yaani nimekuleta hapo ndo muda wako.
Uwanja ni wako.
Vyote ulivyo navyo tiririsha. Ukiona kwamba hakijakaa vizuri, niombe mimi nikusaidie pia. Asante.
Ya, ningemwomba mrembo sana uliyekaa vizuri, niachie mic tu, Mungu atakubariki, si ndio?
Yes. Amen.
Asante sana, mpe makofi na vigelegele kwa namna hiyo.
Ya, bila shaka nasimama kama mgeni rasmi kwa niaba ya ndugu anaitwa Christopher Rohosafi.
Ndiyo.
Sema amen. Sorry.
Umesimama kwa niaba ya ndugu nani?
Christopher Rohosafi.
Christopher Rochafu.
Rohosafi.
Okay. I'm sorry. Christopher Rohosafi. Asante. Endelea.
Ya, niseme tu ya kwamba kwa sababu tunaingia katika ibada la kutoa, hebu angalia kitabu tutasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35 unaosema heri ya kutoa kuliko kupokea.
Yes. Okay.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tu nikuchukulie muda huu kukuandaa vizuri mwaliko wangu ambao umekaa makini, ambao umependeza pamoja na mimi, si ndio?
Ndiyo.
Bila shaka mwana wa ota kile nyungunya tetaruma. Tunaanza na wale pale, si ndio?
Katika muda gani?
Piga makofi.
Katika muda gani hiyo? Mwana wa Otajeni nyungu
Tutaloma. Ni Kiebrania.
Kiebrania. Asante. Good. Uko vizuri wewe. Asante sana. Asante.
Ya, twende vizuri kwa sababu ya muda ambao uko hapo.
Asante sana. Penda usete muda kabisa, maana muda.
Ya.
Yes.
Nianze tu kwa upande wangu wale wenzangu ambao tumekuja nao.
Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, ningetamani kabla ya kuanza wale, lakini ningetamani, sijui utaruhusu, utaanza kufanya manunuzi ya kazi wakati kazi iko kwenye mfuko au utaiona live. Maana natamani kwa ushauri wako, kwa neno lako kama mheshimiwa mgeni rasmi.
Ya, asante. Unajua tumeromo.
Yes.
Ingetakiwa iwepo hapa.
Yaani niliweka tu kamtego ili nijue kwamba uko vizuri.
Ya, naomba ili nipasue hiyo.
Makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele. Asante sana. Mrs. Mado, naomba mara moja alafu utoke kabisa mbio tuone utatembeaje kabisa.
Mgeni rasmi.
Alafu tuangalie atachezaje mheshimiwa mgeni rasmi.
Kati Maringa.
Piga angalau dakika 0. Karibu.
Ya kweli.
Asante sana.
Anaweza.
Unajua, nilikuwa namwangalia anasubiri mziki tu, anaenda taratibu, anaenda taratibu, kisha anapiga kakore ka Uganda.
Anaweza.
Makofi na vigelegele. Asante mheshimiwa mgeni rasmi. Ilikuwa ni siri iliyofichwa, na kwa sababu imefichuliwa, ninakuridhia kwa heshima na taadhima.
Ya. Ndio.
Hii hapa sijui ndani mna nini. Kabla ya kufanya shughuli, ningeomba usogelee kwa heshima na taadhima. Kuna mtu akasema kwamba nimekuletea mzigo, lakini kuangalia ndani mna bomu.
Fumba.
Naomba usogelee.
Ya, naomba ushike hapa, lakini
Yes. Makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele.
naomba MC tufanye gender balance.
Na yes.
Kuna wadada wako hapa ambao tumekuja nao katika msafara huu.
Mgeni rasmi.
Mrs. Kembo Dorte, karibu. Karibu kwa ajili ili tupasue hili hapa, tuingie katika ibada maalumu ya utoaji.
Unasema
Nimeshamwalika.
okay.
Mrs. Kembo, karibu kwa ajili ya kufungua.
DJ, naomba mziki mwanana kabisa, waliopo za 800 wasikie.
Rasmi umebahatika kufaulu kufanya hiyo huduma.
Atuambie ndani kuna kitu gani?
Naomba umekuta kitu gani? Tangaza.
Ya, nimekuta kuna flash nzuri sana.
Flash.
Ya, Kioxia.
Kiwanda gani? Ni kiwanda gani ya flash?
Hii inaitwa Kioxia.
Okay.
Size.
Size
16 GB.
6 GB.
GB.
Okay. Yaani ina ukubwa mkubwa. Asante.
Ukubwa kabisa ambao.
Naomba uko ridhaa kama utatamani kuwaza ionekane angalau ni wewe, au utaibeba hivyo hivyo utaenda kuiangalia nyumbani ni wewe.
Ya. Naomba kwa dakika 2 tu kwa ukamilifu wa saa, angalau ni cheki ili nifanye ibada hii.
Alafu nikikupa dakika 2 utanogewa, mimi nakupa dakika 1.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Dakika moja ni nyingi, sekunde 30.
Ya, naomba wimbo unaobeba. Asante DJ. Asante DJ. Heri ya kutoa kuliko kupokea. Endapo ya kwamba uko mahali hapa, usifikiri ya kwamba tumekuja tu kujionyesha. Na vile vile unaweza ukajionyesha ili uonekane ya kwamba wewe ni mtendakazi pamoja na Yesu Kristo. Bila shaka tunapokutaja, tunapokupamba, hebu na kuomba angalau unakuja unaongea kwa sekunde 30 tu ili angalau wote tutoe katika jioni ya leo. Bila shaka naanza na dada hapa. Umependeza vizuri sana. Umekula siku ambayo iko huko chini. Ngoja nikupambe. Usiniangushe. Oh, make my mic online well. Yeah.
Ya. Bendera mdomo.
Yeah. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine tena.
Amen.
Ya, naitwa Maua Benjamin, nimeolewa na mume na mtoto mmoja sasa hivi.
Ndio.
Ila mimi ni mama wa watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kama nimesimama hapa, mimi ni mwakilishi wa mgeni rasmi kama nilivyojitambulisha mbele, Maua Benjamin, na mwakilisha dada anayeitwa Masoka
Ndio. Masoka nani?
Asokolo.
Asukulu. Kabla ya kutaja hiyo idadi ambayo iko hapa, mume wako yupo hapa?
Ya. Po.
Ungesimama.
Ya, naitwa Bella
Njoo.
Ah,
Njoo, ndio kazi ya Mungu. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Kazi hii tunaifanya kwa namna hii kwa ushirikiano. Bella, les Troumen, le plus populaire dans le temps. Mais karibu.
ya, huyu ndo mume wangu, tuna mtoto mmoja, mtoto mkubwa na isi amelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taja pamoja na mke wako hicho kiwango. Wewe angalie, mwanzo umesema huyu ndio mume wangu, hakuna hata busu. Tendeka ni busu.
Basi kumridhisha mgeni rasmi, huyu ndo mume wangu.
Sasa. Ye.
Asante sana.
Mheshimiwa Onjue. Okay, asante. Asante.
Lakini usitufanyizie bla bla bla. Hivi kabisa una uhakika ule wa kwako?
Yes.
Mpige busu.
I'm serious.
Yes, I'm serious.
Yes. Makofi na vigelegele jamani.
Basi endelea.
Sorry.
Ndio.
Lakini simefurahi.
Ndio.
Basi msimame kidogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Le, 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 le.
Naomba utamke sasa. Waebrania wanasema dumu. Yeah. Dumu. Waebrania.
Kwa sasa hivi nina hela zangu keshi kama kwa kuwasapoti wadogo zangu na kubwa zangu walioko hapa, naweza kuwasapoti kwa 200,000 keshi.
Ndiyo.
Makofi na vigelegele. Asante sana. Naomba mwenyekiti wa maandalizi wapi?
Wako hapo hapo.
Mpe mkono na picha ipigwa hapo mara moja.
Wako hapo hapo.
Asante.
Mbili. Mimi ni mkaaji wa Betwa, mwenyekiti wa Kwaya Tumaini.
Yes.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Wakilisha Mlonge Godelive ni mtu anaishi Marekani.
Yes.
Amechangiza na kuona jinsi watoto wamefanya kazi.
Milioni 5.
Amechangiza 100,000.
Ah.
Makofi na vigelegele.
Asante.
100,000.
Tumia watu kama rasilimali ya uzinduzi.
Uko vizuri.
Watu wote ni wako wako.
Tumia watu hawafiki.
Uko vizuri. Nirudi kwa kabla.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Riziki Ida Jeremy Bess.
Riziki. Jeremy Best.
Jeremy Best, mume wako yuko hapa?
Yuko hapa?
Yupo.
Yeah, Jeremy Best, you may come.
Come on, come on, please.
Oh, you may come, Jeremy.
Jeremy Best. Come in, please.
Where is he?
Jeremiah uko wapi?
Tunamsubiri kwa sababu Jeremiah ataongeza hata 5,000 hapo.
Yes.
Okay, kaka yuko vizuri sana.
Amekaa vizuri.
Amekaa makini sana. You are welcome. Njoo.
Moja.
Hebu cheka kidogo mamangu alafu uongee. Hey, safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sabina Ekiochi.
Sabina Ikiochi, mama wa watoto.
Mimi ni mama wa watoto, nina mme ila iko Kongo, na mimi naunga kwaya Tumaini 30,000.
Aha. Asante sana.
Makofi, makofi.
Ipo keshi, ipo deni.
Ipo keshi.
Asante sana.
Asante. Wasilisha katika usawa hapo.
Usawa.
Hao watu kuna yule wa 50, kuna wa 30, nitaongea baadaye kama mgeni rasmi. Karibu Jeremy Best.
Naomba na first lady wako. Yeah, it is good. Okay, come on please.
Abe changi sana.
Amen.
Amen.
Nafurahi sana.
Yes.
Wakaino ila opportunity pia.
Yes.
Lakini hivi surprise wane kwamba nabuka madhabahu.
Yeah.
Chana Mungu wabanja manga abaki baba bamanga ba basi mwe jitoa mimi sikujua kama atakuwepo kwenye kiwango hichi.
Yes.
Na nilikuwa zangu nimetoka nje, lakini nikamwambia Jeremia umehojiwa ndani, kuna nini?
Yes.
Au imano la mama hapo tena alika Mungu. So labda tumsikilize kwanza.
Yeah, itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri.
Mama, umepewa kibali.
Lakini mama hata kabla, hebu mshike kwa ishara.
Mimi nisingetamani amshike.
Oh.
Anaangalia saa.
Ah, ndo maana.
Yuko vizuri. Lakini basi kumbatie mara moja kama ni wa kwako.
Thank you. Thank you.
Hata yule wenyewe inatosha. Asante sana. Asante sana. Basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitawaunga 30,000.
30,000.
Tamka vizuri.
Mimi nawaunga mkono kwa 30,000.
Ipo keshi, ipo keshi. Ipo keshi. Yes, asante. Naomba niletee mwingine mheshimiwa mgeni rasmi.
Okay, kuna mama
Kula hapo. Kula tikiti.
Karibu mama.
Kabla ya mama Mgogoli, Jeremy Best. Hebu fungua njia ili mama atamke lolote. Piga tu sekunde 2, mpe hiyo mic. Jeremy Best.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda mimi kwa kuongezea nilichosema mama,
Nilijua ni kidogo, lazima ungefanya. Hebu endelea.
ni nyingi, nataka nipunguze.
Hapana. Hawezi kupunguza. Endelea.
Labda mimi niongezee 20,000 hapo.
Asante sana.
Asante. Thank you. Yeah.
Mama, Kaa katikati ili watu waone vizuri.
Uko vizuri. Piga huyu mama picha, amekaa vizuri. Yeah. Kidogo umeinuka kama mke wangu, kwa hiyo nisikae hapo nisivutiwe sana.
Basi usema.
Ongea, na ikiwa mume wako yupo anaweza akaja ili tuwaone mmemechi vipi na yakuongezee kitu.
Mimi natamani hawahi kupasuka tu.
Ongea, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante sana, asante sana.
Waswahili wakasema mbele ya mapenzi hakuna kujizuia.
Yee.
Hakuna kujizuia mbele ya mpenzi wako.
Hiyo ndio inaonyesha mko vizuri. Weka mkono hivi mama atamke tu kwa dakika moja, kwanza twende sehemu.
Unaona ishara zake za tabasamu.
Weka mkono hivi bana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke na mume ni mwili mmoja.
Ndio.
Kwa niaba ya mwili mmoja ya Tumaini Kwaya, mimi ndio mama mwenyewe ndani.
Yes. Amen.
Natoa 100,000 mimi na mume wangu.
Amen. Asante sana. Asante. Ipo keshi? Ipo keshi?
Zinafika sasa hivi, baadaye tu zinakuja.
Asante, asante, asante. Naomba Mrs. Janet, naomba ufuate mheshimiwa mgeni rasmi uendelee.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya mchungaji pamoja na kanisa lote kwa jumla, pamoja na familia, kwa kusapoti kwaya Tumaini, nimetoa 100,000.
Yes. Okay, milioni 5 imeandikwa. Milioni 5. Oh, asante.
Makofi, makofi, makofi. Yuko vizuri.
Ipo keshi mheshimiwa mchungaji?
Ipo.
Haijawa keshi leo.
Yes.
Asante sana. Mnamwandika na ni mchungaji wetu. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Benjamin Mkoko.
Aha.
Kwa niaba ya kwaya yetu tawasaidia 30,000.
Ehe. Amen.
Makofi.
Asante.
Uko vizuri. Tunaomba mwenyekiti, ukiwa unachukua unawapa mkono kwa alama ya kuwa pamoja kwa namna hiyo.
Tuendelee papa. Asante, asante. Endelea. Endelea baba, endelea, endelea, endelea.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, mimi kwa jina naitwa Asende Pelepele Tempo. Mimi ndio laike wa parishi hii ya tatu ambayo nilizindua moja kwa moja.
Yes.
Mimi ndio laike pale. Mimi ndio kiongozi. Kwa niaba ya kwaya naipenda sana.
Ndio. Amen.
Lakini basi ni hivyo tu, lakini nimetoa 100,000, lakini sio keshi. Natoa 100,000.
Asante.
Baba huyo.
Asante sana.
Baba huyo.
Alafu mheshimiwa mgeni rasmi, ndio baba.
Kubwa Dindo.
Nilijua kwamba Mr.
Karibu sana kiongozi.
Dido kwa nafasi yake hawezi kukosa kusema jambo.
Hawezi kukaa chini. Ndio kaletwa na ndege sasa hivi.
Kwa heshima na taadhima,
Wamweke pale.
yeye atulie kwanza.
Atulie kwanza, jirani na mimi pale, apate maji alafu.
Naomba msogelee pale. Alafu nachukua kipepeo na peperusha mara moja, natoa hata ile jasho.
Leta mudumu.
Naomba uchukue.
Mudumu.
Okay.
Fanya hata hivi.
Asante mkiwa.
Unajua safari zetu za ndege.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niongee hili.
Yes.
Tuna deni kubwa hapa. Inaenda kwenye milioni 9,200,000. Sasa wageni wenzangu, msiniangushe. Mtatema cheche mimi baadaye.
Yes.
Lakini naomba msiniangushe. Ila nyinyi nawapenda sana.